Mambo vipi? Popoa, habari za jioni. Nasikia tu furaha nikiingia humu. Ona na broiler walivyobaki mmoja mmoja. Wamejitawanya wenyewe. Unaona, mna chakula hapa chini, kwambia wanaokota chakula chote. Unaona, mna chakula hapa chini. Yaani hata punje moja siioni hapa. Sasa amjambo jambo. Sasa amjambo jambo. Mambo zenu, mko poa, mnaendeleaje? Goi Chicken uko wapi? Goi Chicken unapendwa, unauliziwa. Ona huyu naye. Huyu naye huyu wewe. Goi Chicken, where are you? Hey, Goi Chicken bwana kale kule. Wanajuaga kwenda tukurudi hawajui mpaka uwaswage. Woo. Goi Chicken jamani, tumenunua broiler, tumenunua grower tatu. Tumenunua grower tatu leo. Yeah. Tumenunua grower tatu, mifuko mitatu I mean leo. Kwa hiyo tutaanza na hiyo mifuko mitatu. Lakini wakati huo huo starter bado haijaisha. Nitakwenda kuiangalia kwamba imebaki kiasi gani, alafu nifanye maamuzi, niendelee kwanza na starter hiyo mpaka iishe au niwakatishe. Lakini sitawakatisha, nitawapa tu. Mimi sina hiana ujue. Sina hiana, hawa ni watoto wangu nawapenda sana. So nitawapa starter mpaka waishe. Alafu ndipo sasa tutaanza grower. By God's grace. Baraka. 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 Sijui yuko wapi sijui. By God's grace tumepata neema, tumepata mifuko mitatu ya grower. Tutaanza nayo hiyo. Mwambie aje. Tutaanza nayo hiyo. Yeah. Kwa kuanza tu tutaanza nayo hiyo. Tutaangalia maendeleo yao. Wakati huo huo tunajiandaa sasa kukusanya pumba. Kuna mifuko mitatu ya grower kwenye cruiser pale, katoe. Panga pale. Unanielewa eh? Kwa hiyo mnaonaje wanavyoandamana hivyo mkutano wa ndege? Hey God please. Mkutano wa ndege. Mpaka nasikia raha. Nyie hamsikii raha mnavyowaona. Jamani, hawa kuku mimi naagiza Silverland. Kwa hiyo wewe nenda Silverland. Sasa usinichoshe na maswali. Umeniuliza unanunua wapi vifaranga wako, wakati kwenye video huwa naongea nanunua wapi. Tena unakuja kifaranga kimoja shilingi ngapi? Sasa wewe maswali yote mimi unanichosha, kwani mimi ndo nauza vifaranga? Usinichoshe na maswali ya hivyo bwana. Mimi nakasirikaga maswali ya kitoto kama hayo. Nimekusaidia kampuni, tafuta kampuni, then utapata wanauzaje. Sio anza kuniuliza tena kifaranga kimoja shilingi ngapi? Nikinunua vifaranga 100 nitalisha kiasi gani? Wakati video zinasema. Huo ni usumbufu bwana. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Unasikia eh? Nimekusaidia kampuni, tafuta kampuni hapo YouTube, waoji maswali wao. Mimi siuzi. Sasa wewe unataka mimi nianze ku advertise hapa? We usinichoshe kabisa. Na watu wanaoulizaga maswali kama hayo wala sio wafugaji na wala sio hawako serious. Ni usumbufu tu. Mimi sitaki maswali ya kijingajinga kama hayo. Usiniulize maswali kama hayo. Usiniulize kabisa. Nimekujibu, yani nimetumia ubinadamu wangu nikakujibu ni kampuni fulani. Unakuja tena hapo hapo kifaranga kimoja shilingi ngapi? Are you mad? Fanyi kazi hiyo mimi. Usinichoshe kabisa. Usinichoshe. Mimi mkali mwenzangu, sitaki ujinga mimi. Choshana gani huko? Maswali ya msingi ndo nitajibu. Sio unakuja unauliza swali najibu hili unaita lingine, najibu hili unaita. Wewe unanionaje kwanza? We toka. Mjifunze. We. Kwa hiyo leo tutaanza tutaendelea kuwalisha kwanza ile starter mpaka iishe. Ndiposa tuone maendeleo yao yatakavyokuwa na tuone lini tutaanza na grower. Ila sipokuwa kesho tunawapa chanjo ya gomboro kesho.
Tunawapa chanjo ya gomboro, alafu mimi nafikiri nitachomoka kidogo, nitaenda Dar es Salaam, alafu nikirudi ndo tutakuja tuwape chanjo ya ndui, kwa sababu chanjo ya ndui nataka nije niwape niwaonyeshe live, muone tunavyofanya kila kitu, kipapatio kile tunavyokikunjua, tunapotafuta ile flat area ile, mpaka tunakuja kuwachoma ile chanjo. Kwa hiyo nataka kila mtu aone jinsi tunavyofanya ili ajifunze. Sio kama naeleweka hapo. Nataka tufanye live yani bila chenga wanasema wenyewe. Tufanye live ili tukitoka hapo hata wewe unaweza kwenda kuwahudumia kuku wako bila shida. Sawa jamani? I love you my people. Mchana mwema.